Nitoe hesabu kuhusiana na swala la awali kulipa kodi. Unajua mwezi wa pili hivi nao unaulipia kodi kama mwezi wenye siku 30 au 31.
Mwezi ni mwezi.
Yaani
Yaani kwani tunahesabu siku au tunahesabu utaratibu wa mwezi?
hapana, mwezi sawa una siku 31 alafu mwingine una siku 28 kama ulivyoisha.
28, 29.
Sasa mimi na wacha nikusaidie nikupe hesabu kama mwanaume mwenye akili jinsi gani ya kuweza kuilipa kodi ya mwezi wa pili. Kwa mfano labda tuseme kodi ni 30,000. Nisikize vizuri, unachukua ile siku 31, sawa eh? Alafu unaweka sawa sawa na kodi 30,000, unachukua siku 28 sawa na kodi X. Wazee wa hesabu tuko vizuri. Alafu unazidisha pale. Kwa hiyo unachukua 28 mara ile 30,000, alafu unagawanya kwa 31 mara ile X. Sio unanielewa? Ambao unakuja 84,000 shilingi, alafu unagawanya kwa 31 X. Ambao X inakuwa sawa sawa na 27,096. Unanielewa eh? 0.77. Kwa hiyo kodi ya mwezi wa pili wewe unailipa 30,000, unatakiwa ulipe shilingi 27,000. 27,097.
Naomba niwape majibu kwamba baada ya kumaliza kulipa 27,000, jua kabisa kufuli liko pale pale.
Mimi nawasaidia wanaume wenzangu. Bwana mzee unashangaa nini?
Hiyo hesabu yako umeniacha.
Sijakuacha. Hujahesabu za X hizi wewe hujafanya. 28 mara 30 unagawanya kwa 31 mara X. X ndo ile ambayo uijui sasa. Ukigawanya kuja 88, 88 gawanya kwa 31 X ni 27,000. Kwa hiyo kama ulikuwa unalipa 30,000, bwana mzee unatakiwa utoe 27,000, unapigwa.
We're about to turn it up. Turn it up. Turn it up.
Sauti za burudani zinasikika kwenye spika na masikio yako. Dozi kamili ya muziki asubuhi ya leo tunayo kwenye serikali ya asubuhi, na hii ni dozi ya kwanza kwenye Mega Morning na DJ.